Wakati Tanzania inaendelea kutengwa na jumuiya mbalimbali za kimataifa, tumeona baadhi ya marais wameongea waziwazi kwamba hawezi kumpongeza Rais wa Tanzania awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona rais wa Rwanda na marais wengine ambao wamesema hatuwezi kupongeza hivyo ya. Na ndani ya nchi balozi wa Tanzania wa utalii amepewa mamlaka hayo na Wizara ya Utalii, ndugu yetu Bongo Zozo Fujo Isiyoumiza, naye pia amejitoa rasmi katika nafasi hiyo aliyopewa, wasaa ule aliopewa wa kuisimamia Tanzania katika shughuli mbalimbali za kiutalii nje na ndani ya nchi. Na tusikize alichokisema huyu ndugu yetu.
Mimi sijawahi kukatia tamaa Tanzania, lakini naogopa hiyo siku sasa imefika. Nimeumia, nimeumia na nimeumia tena, hasa wale watoto waliopoteza maisha yao. Unajua, kabla ya kuanzisha Bongo Zozo, mimi nilikuwa kocha wa mpira wa watoto Iringa na Moshi. Hawa ni watoto wangu. Kwa miaka 27 nilizoishi nchini Tanzania sijawahi kuona uvunjifu wa amani na ukosefu wa utu kiasi hicho. Yaani ukiangalia video zinazosambaa mitandaoni, yani unasema hii sio Tanzania tunaojua sisi.
Kama Somalia, kama Somalia.
Najitahidi kuongea kwa heshima, lakini siwezi kuridhika nikiona risasi zinatumika kwa raia. Mbona kuna njia nyingi ya kuzuia, ya kudhibiti vurugu mtaani. Kuna kuwapiga na maji, kuna mabomu ya machozi, lakini risasi imenilaza chini. Napinga 100%. Basi uamuzi niliofikia ni kujitoa kwenye kazi ya ubalozi wa utalii kwa Tanzania. Kazi yenyewe nilipokea kwa moyo mkunjufu, nairudisha kwa moyo mzito mzito sana. Nawapenda sana nyewe Watanzania wote, ila inaniwia vigumu kupeperusha bendera na kutangaza Tanzania kama sio nchi ya amani na utu.
Kaweka hiyo. Mimi Bongo Zozo leo nawakilisha Tanzania hivi. Wewe mtoto wangu anajua michezo yote, lakini hawakilishi Tanzania ingawa ni Mtanzania zaidi. Hii ndio kombe chetu, kombe yetu, kombe chetu. Nakuuliza wewe Jessica.
I don't chetu chetu.
Kombe, no, I think kikombe chetu, kombe yetu. Kombe yetu ya familia ya miaka yote hiyo. Alafu leo naishikia, yani naishindia leo. Hivi nikipate ngapi? Huyu kuringa tu. Come on, Mickey. Oh, 15-14. Let's go, let's go. Out, it hit, it hit, it hit.
That's in.
You heard it, 16-15.
No, but just hit. It was on the line, literally on the line.
No, it's not high. How can it be on the line if it hits?
No, but literally on the.
Haya, kazi kwetu. Wasema maji ukiyavulia nguo inabidi kuyaoga. Sasa kazi kwetu sisi tufanyeje? Asanteni kwa kunisikiliza mpaka wakati ujao.